Nisemaje kwamba ni mwamko kwenye mashindano. Tuseme nchi zingine wamewekeza kwenye haya mashindano kuanzia kwenye serikali. Yaani msichana kushinda taji la Miss World si swala la msichana tu peke yake. Sio umahiri tu wa msichana au uzuri wa msichana, pia ni kwa kiasi gani nchi imejitoa kwenye Miss World, kwa kiasi gani nchi imewekeza kwenye Miss World. Si swala la Elizabeth tu. Hata wakati nakwenda kwenye Miss World nakumbuka nilisema kwamba kushinda Miss World sio kitu ambacho anafanya Elizabeth peke yake. Ni kitu ambacho anafanya Elizabeth na nchi yake. Nikimaanisha Watanzania wote, serikali inaingia pamoja na mimi, tunapambana kwa taji la Miss World. Mimi nimefanya kwa juhudi zangu zote. Yaani nikiambiwa leo kwamba utafanya nini, labda nikienda tena Miss World nitafanya kitu gani kingine mimi kama Elizabeth, hakuna. Na mimi nimefanya kadri ya uwezo wangu. Vingine vyote ilikuwa ni jukumu la nchi yangu, ilikuwa ni wao wapige kura, ilikuwa ni wao wapusha, haikuwa mikononi mwangu. Ndio maana bado nasema na kichwa changu kikiwa mbele, wala niko very confident kwa sababu najua nilifanyia kazi taji langu nikiwa kule nchini China. Yaliyotokea yote ilikuwa ni mambo ya nchi yangu kufanya wajibu wao.